Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Juji Udoba. Mimi ni fundi wa Rock Cage na mabanda kiujumla. Leo nataka nionyeshe keji ya kuku aina ya broiler jinsi inavyokuwa. Ni nzuri sana, iko standard. Ina sehemu ya kulia chakula na sehemu ya maji. Humu ndani tunaweza tukafugia kuku aina ya broiler. Na kuku wengine pia tunaweza kuwafuga, lakini kwa broiler tumeweza kutengeneza iwe mahususi kwa ajili yake. Hii keji imekosa kitu kimoja tu ambacho kwa keji zingine tulikuwa tunatengeneza zinakuwa nacho. Imekosa sehemu ya kuteremshia mayai ambayo kwa kuku broiler hatuwezi kupata mayai. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza mifumo yote iwepo isipokuwa sehemu ya kuteremshia mayai. Hii keji iko simple sana na gharama zake ni nafuu mno. Kama unahitaji kutengeneza kwa ajili ya broiler, haina gharama sana, haina matumizi makubwa sana. Matumizi yake ni simple mno, ila inakuwa na mifumo yote, mfumo wa maji, chakula, kinyesi, vyote vinapatikana katika keji hii. Inatumia material machache ukilinganisha na keji za kuku wa mayai. Na kitu kingine cha msingi ambacho nataka kukizungumza kuhusiana na masuala ya ujenzi wa mabanda, tunawashauri mjenge mabanda mazuri, mabanda kwa gharama nafuu. Licha kujenga mabanda mazuri pia yawe katika utaalamu zaidi. Nafikiri nitawaonyesha namna nzuri ya banda hili lilivyojengwa. Hili banda limejengwa kitaalamu sana, lakini limetumia gharama ndogo mno. Hebu tulitazame hili banda jinsi lilivyojengwa. Hili banda limejengwa simple sana. Kwanza lina kozi mbili tu, halafu liko wazi. Huku pembeni tumezungushia hizi ni chicken wire au tunasema monkey wire zile za madirishani kwa ajili ya kuzuia ndege na wadudu wengine wasiweze kuingia ndani ya keji. Lakini tukiangalia kwa mbali tunaiona keji yetu ikiwa ndani. Na hili banda tumelijenga sio moja, tumeweza kuzungushia na lote liko vizuri. Ndugu watazamaji, kama mnaweza kuliona jinsi lilivyo, lina vimilango vyake, limejengwa vizuri, staili moja. Ni kalamani kazuri ambako kwa mfano unahitaji kujenga banda lako ukiwa unaambatanisha na fence. Inatumia gharama chache mno. Hapo tumetumia tofali chache sana. Tumetumia tofali chache mno. Hazijazidi tofali 500. Kuanzia msingi mpaka kumaliza kozi mbili mbili kila sehemu. Na pia mbao tulizotumia ni 3x2 na 2x2 ambazo zimeweza kusaidia. Na bati tulizotumia sio nyingi, tumetumia bati moja tu. Kwa upana wa bati moja. Ni banda ambalo utalifurahia siku zote utakapolijenga hili banda. Ila gharama zake ni ndogo mno, tofauti na mabanda mengine ambayo tumekwisha kuyajenga. Hili banda tunaweza kusema ni banda ambalo ni simple, simple kabisa. Kwa hiyo usijenge tu banda bila kufuata vigezo au utaalamu zaidi. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba jenga banda ambalo baadaye hautojutia, hata ufugaji wako uwe mzuri, yani upende ufugaji wako. Hapa mnavyoona mbele, baadaye tutaweka turubai zile za kupandisha na kushusha. Tutashusha kipindi ambacho tutaona jua limeshakuwa kali au kuna dalili ya mvua kuingia, basi tutashusha zile turubai zetu, lakini tutazipandisha ili tuweze kupata hewa na mwanga wa kutosha katika banda letu. Mwanzo tulionyesha keji ya kuku ambao walikuwa ni aina ya broiler, lakini hiyo hapo mnayoiona na yenyewe pia ni keji ya kuku 300, lakini hawa ni kuku wa aina zote. Yaani inamaanisha kuku aina yote unaweza kumfugia hapo, kwa sababu hii tayari keji imeshakuwa na kikapu cha mayai. Tafsiri yake ni kwamba inaweza kufuga kuku wa aina yoyote, kuanzia kuku wa mayai, hapo tunaweza tukafuga na chotara, hata broiler unaweza kufugia, japokuwa ile ya mwanzo tuliweza kuifanya iwe special kwa broiler tu, lakini hii hapa tayari imeshakuwa na kikapu cha mayai. Kwa hiyo kama ina kikapu cha mayai inaweza kufuga kuku wa aina zote. Imeshakuwa katika mfumo wa kufugia kuku wa mayai. Hapo kuku wa mayai tunaona tukiwaweka mayai yatateremka, na tumegawa partition vyumba vyumba. Kila chumba kina mlango wake. Iko vizuri sana. Kwa hiyo kama uko jirani na mbao, hii kazi ni kwako nzuri. Karibuni sana Ufugaji Bora.